Asante Dr. Kikoyo, jiandae Dr. Kigwangalla, jiandae Dr. Tadayo.
Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nashukuru sana kunipa fursa hii kuchangia taarifa ya kamati hizi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze serikali inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo imefanyika na inaendelea kufanyika. Pamoja na pongezi hizi, Mheshimiwa Spika, ningependa kuchangia swala la haki kwa watu wetu, hususan mahakama za mwanzo. Naishukuru serikali kwa kipindi hiki kwa maboresho makubwa ambayo yamefanyika na yanaendelea kufanyika kuboresha mahakama zetu za mwanzo. Kwenye taarifa iliyowasilishwa na kamati yangu ya Utawala, Katiba na Sheria, kipengele cha tatu, kipengele kidogo cha kwanza namba 1 imewasilisha idadi ya majengo ambayo yamejengwa mahakama za mwanzo, na tunaipongeza serikali. Nasema kwa mpaka Januari yalikuwepo majengo 935 ya mahakama za mwanzo, na kati ya hayo 191 yapo kwenye hatua nzuri ya ujenzi. Ni kazi kubwa ambayo imefanyika. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia wingi wa watu wetu wanatumia hizi mahakama za mwanzo katika hatua zao za mwanzo za kutafuta haki. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hizi mahakama za mwanzo, na ninakumbuka narejea kauli ya rais wetu Samia Suluhu Hassan juzi, siku ya sheria, aliwaasa majaji na mahakimu wasiwe miungu watu. Mheshimiwa Naibu Spika, niombe Wizara ya Sheria na Katiba ikazichunguze na kumulika jicho kwenye mahakama za mwanzo katika hatua za utoaji wa haki. Lakini kwenye hili Mheshimiwa Naibu Spika, iko kamati ya maadili ya kuadhibisha hao mahakimu ya mahakama za mwanzo, lakini jukumu hili inaonekana wakuu wa wilaya wengi aidha hawalifahamu au hawalifanyii kazi. Niombe serikali kupitia wizara husika wakaandae waraka mahususi kwa wakuu wetu wa wilaya, wakawachunguze mahakimu wa mahakama za mwanzo wote pale wanapotoa haki, ili wananchi wetu wapate haki yao kulingana na makosa au kesi wanazozipeleka mahakamani. Kule kuna shida kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imeongelea uboreshaji wa sheria za nchi hii, na kwenye hili Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo tume ya kurekebisha sheria imetajwa kwenye wasilisho la mwenyekiti wetu wa kamati ya Utawala, Katiba na Sheria. Tume hii Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, inalenga kuboresha sheria zetu, lakini kazi ambayo inafanywa na hii tume, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ndogo, na tatizo ni ukosefu na ufinyo wa bajeti wanayopewa. Napendekeza Mheshimiwa Naibu Spika na kushauri, tutakwenda kwenye bajeti, tume hii ni muhimu sana katika kuboresha sheria zetu. Itakumbuka tunazo sheria nyingi na nyingi zimepitwa na wakati. Sasa ni wajibu wa hii tume kufanya marejeo ya mara kwa mara kuhakikisha kwamba sheria zetu zinaendana na wakati. Lakini hawawezi kufanya hii kazi kama bajeti yao, kama mafungu yao hayawezi kuwaruhusu na hawawezi kuwa na watumishi ambao wanakidhi viwango. Mheshimiwa Mwenyekiti, Naibu Spika, napendekeza na kushauri na nakubaliana na taarifa ya kamati yangu, tume hii iangaliwe hasa tunapokwenda kwenye kipindi cha bajeti ya serikali kuu. Tuwape pesa ya kutosha ili waweze kufanya kazi ya kurekebisha sheria zetu ziendane na wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, naipongeza serikali kwenye hili tena. Kwa kweli yamefanyika maboresho makubwa sana kwenye mahakama zetu. Sisi ambao tumetoka kwenye mahakama enzi za nyuma, mahakama nyingi kusema kweli kuingia ilikuwa ni shida. Lakini ukiangalia sasa majengo mengi hasa mahakama kuu Mahakama za rufaa, kweli kazi kubwa imefanyika na inaonekana. Lakini pongeze serikali kwa kuja na mfumo wa TEHAMA, hasa hii ambayo inaitwa Government wa Tanzania e-Case Management System. Imerahisisha na kupunguza muda wa kufaili kesi mahakamani, lakini pia na kufuatilia. Mheshimiwa Naibu Spika, zamani tulikuwa tumezoea ukienda kwenye corridor mnaitwa na wakati mwingine hata sauti huisikii, lakini kwa sasa kwa mfumo uliopo kwa kweli asiyeona ambiwi tazama. Kazi imefanyika na naipongeza serikali na naomba muendelee kufanya maboresho hasa kwenye sheria zetu. Marekebisho ya sheria yanayofanyika yaingizwe kwenye sheria zetu haraka sana. Tunajikuta tuna sheria lakini tuna viraka viraka vingi ambavyo viko nje ya sheria zenyewe. Niombe serikali tunapofanya marejeo na marekebisho ya sheria, yale marekebisho yanayofanywa yaingize kwenye sheria mara moja, ili watumiaji wa hizo sheria wasiwe wanababaika, na wakati mwingine watumie sheria ambazo zimesharekebishwa, lakini wakati mwingine kupata yale marekebisho inachukua muda. Mheshimiwa Mwenyekiti, niipongeze serikali, mwisho naipongeza serikali kwa msaada wa kisheria ambao unatolewa kwa wananchi, hasa wale ambao hawana uwezo wa kutafuta na kuwalipa mawakili. Kazi kubwa imefanyika hasa kwa wananchi ambao kipato chao hakiwaruhusu kuwatafuta wanasheria. Tunajua wote hapa kumtafuta mwanasheria ni ghali sana, na wananchi wengi walikuwa wakipoteza haki zao kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuwatafuta na kuwalipa mawakili wa kujitegemea. Kwa msaada huu unaoendelea wa kisheria ukiunganishwa na Samia Legal Aid, nina hakika wananchi wetu watapata haki zao ambazo zilikuwa zinapotea kwa sababu ya kutoweza kuzilipia kwa mawakili wa kujitegemea.
Asante. Kengele ya pili hiyo.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naunga hoja mkono na kushukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Asante.